Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji na msikilizaji wetu wa kipindi cha tafakari ya siku. Leo tunayo tafakari ambayo Bwana ametupatia, tafakari ambayo inakwenda kutupa jinsi gani ya kuweza kushinda katika maisha yetu katika siku ya leo, kila tunapomtafakari Bwana katika kila tunalolifanya katika siku ya leo. Tafakari yetu ya leo inatoka katika kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 3. Nitaanza mstari wa kwanza. Biblia inasema, basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amin, amin nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Tunayaona maneno haya ambayo mstari wa kwanza mpaka wa tatu, mahojiano kati ya Nikodemo na Yesu kuhusiana na kuzaliwa mara ya pili. Yesu anamwambia Nikodemo ya kwamba mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Hebu tulitafakari hili, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Nini maana ya kuzaliwa mara ya pili? Sote tunajua, ama kila mtu anaweza akawa na jibu lake tofauti, lakini mwisho wa kwisha tunaweza tukawa tunakutana katika engo moja ya kwamba kuzaliwa mara ya pili ni kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kuzaliwa mara ya pili ni kuokoka. Lakini wacha leo tuone katika utofauti tena ya kwamba kuzaliwa mara ya pili kumebeba kitu kikubwa sana katika maisha yetu. Nitakitolea mfano huu. Siku nilizaliwa hapa duniani ndio siku nilizaliwa mara ya kwanza katika damu na nyama. Lakini Yesu anazungumza habari ya kuzaliwa mara ya pili katika nchi hii ya walio hai, kwamba mimi nimezaliwa mara ya kwanza katika nchi ya walio hai, dunia hii ambaye naishi katika ulimwengu wa damu na nyama. Lakini anapozungumza hapa kwamba mtu asipozaliwa mara ya pili, asipozaliwa mara ya pili wapi? Katika nchi hii hii ya walio hai, hapa duniani hapa. Maanake mtu anapokufa, mtu anapozaliwa hapa duniani amezaliwa mara ya kwanza, na mtu anapokufa anakuwa amezaliwa mara ya kwanza katika ulimwengu huo anakoibukia, unakokwenda kuufungua macho. Maana ukifunga macho ulimwengu huu, kuna ulimwengu mwingine unaenda kuufungulia macho, kule unakuwa umezaliwa kwa mara ya kwanza tena. Lakini anazungumza habari ya kuzaliwa mara ya pili kwa sababu hapa duniani hapa kuna maisha mara mbili, ya kuzaliwa mara ya kwanza na ya kuzaliwa mara ya pili. Na maisha ya kuzaliwa mara ya pili, sawa kabisa kama tulivyosema mwanzo, ni kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sawa kabisa kama tulivyosema pale mwanzo, ni kuokoka. Lakini kuzaliwa mara ya pili kunaenda hatua zaidi ya tunavyofikiri na kuwaza kama sisi wanadamu. Kuzaliwa mara ya pili kuna maanisha kwamba mimi ninayeishi katika ulimwengu huu wa damu na nyama, katika maisha yangu ya mwili, kufanya kazi, kula, kunywa na kadhalika, ninatumia nguvu na uweza wa kibinadamu wa damu na nyama katika kuyaishi maisha ya ulimwengu wa damu na nyama. Lakini kuzaliwa mara ya pili ni kutumia uwezo wa kiungu na mamlaka na nguvu ya kiungu ili kuweza kuishi katika ulimwengu huu huu wa damu na nyama. Kwa nini? Kwa sababu katika kutumia uwezo wa kimwili kuishi katika ulimwengu huu wa damu na nyama, kuna maisha yanaitwa ni kubahatisha. Ndio maana tuna matajiri, tuna maskini, tuna watu wagonjwa, tuna wazima, tuna watu wana kazi, kuna wasio na kazi, kuna watu wanafanikiwa, kuna wasiofanikiwa, kuna watu wanaenda hivi, kuna wengine wanaenda hivi. Vyovyote vile utakavyoweza kuelewa, lakini hapa duniani Kuna kuishi katika nguvu, uweza na mamlaka ya kimwili, kwa maana kwa nguvu zangu. Mwingine akasema nguvu zangu ndio mtaji wangu, nguvu za maskini ndio mtaji wake. Yaani Viswahili ambavyo kila mmoja anaweza kuviibua na kusema, lakini yote anajaribu kutafsiri maisha tunaoishi katika kuzaliwa mara ya kwanza, kwamba nguvu zinaweza zikatokana na mimi, nguvu zinaweza zikatokana na chochote kile. Sasa kuna kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili, unaweza ukazaliwa mara ya pili ndani ya Kristo na ama ukazaliwa mara ya pili ndani ya Shetani. Kuzaliwa mara ya pili ndani ya Kristo ni kuishi katika ule uweza wa kiungu utakaotenda kazi katika maisha yako unapokuwa unaishi katika nchi hii ya walio hai, ili kuyafanya yale yaliyoshindikana katika ulimwengu wa damu na nyama yaweze kuwezekana. Na kuzaliwa mara ya pili katika ulimwengu wa Shetani hali kadhalika ni katika kutumia uweza na mamlaka na nguvu za ufalme wa giza ili kuyafanya yale ambayo yameshindikana kuwezekana katika ulimwengu wa damu na nyama yawezekane. Ndio maana tuna watu ambao wanaamini uganga, uchawi, ushirikina. Na tuna watu wanamwamini Mungu katika maombi na kumwamini kwamba anaweza. Hawa watu wa makundi haya mawili ni watu waliozaliwa mara ya pili. Lakini swala inategemea umezaliwa mara ya pili katika ufalme upi. Sisi tuliookoka, ndio maana Yesu anasema kwamba usipozaliwa mara ya pili, kwa manake hakuna anayeweza kuishi katika ulimwengu huu, lazima awe amezaliwa mara ya pili, aidha katika ulimwengu wa Mungu ama katika ulimwengu wa Shetani. Kwa maanake ni kwamba huwezi kuishi hapa duniani pasipo kutegemea nguvu kutoka katika maeneo haya mawili, aidha mojawapo. Kwa maana ya kwamba aidha ni tegemea ya Shetani ama ni tegemea ya Mungu. Kwa hiyo nakuwa nimezaliwa mara ya pili katika ufalme huo ambao ninaishi kwa kutegemea. Kwa hiyo Yesu alipomwambia Nikodemo hivyo, Nikodemo hakumuelewa. Ukienda mstari wa 4 anasema Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni kwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Yeye ameng'ang'ana tu, anaendelea kumwelezea. Kwa sababu kuzaliwa katika Roho, kuzaliwa katika maji ni ubatizo wa kupewa haki yote, na kuzaliwa katika Roho ni kupokea ile nguvu na uwezo wa mamlaka katika ulimwengu huo wa rohoni ambao wewe umekubali kuzaliwa ndani yake. Kwa hiyo unaweza ukaishi hapa duniani. Mimi kuna msemo wanapenda kusema tunaishi mbinguni tukingali duniani, kwamba unaishi katika ile mamlaka ya kimbingu ukiwa bado unaishi hapa duniani. Ndiyo maana ya kuzaliwa mara ya pili, ili yale ambayo yule ambaye hajazaliwa mara ya pili asiyoweza kufanya, basi wewe uliyezaliwa mara ya pili unaweza. Kwa nini? Kwa sababu ya ile uweza, nguvu na mamlaka utokao katika ule ulimwengu wa roho ambao wewe umezaliwa huko. Kwa hiyo unaweza kuishi katika ulimwengu huo ukingali hapa duniani, katika ulimwengu wa damu na nyama. Na ni katika ulimwengu huo wa roho ndio utakaoweza ama kuwezesha kuyafanya maisha yangu hapa duniani yakawezekana. Anasema mstari wa 6, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Yesu alikuwa anaendelea kumsisitizia kwamba ni sharti, ni lazima. Ndio maana mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili, kwa maana katika ulimwengu wowote, bado anakuwa anashawishiwa ili kwenda kuzaliwa mara ya pili katika ulimwengu wa Shetani pindi maisha yanaposhindikana kwenda. Na ndio maana nikasema kwamba ni either uwe umesajiliwa ama umezaliwa katika ulimwengu wa roho wa Mungu ama wa Shetani, ndio maisha yako yataenda. Na kule katika ulimwengu wa Shetani maisha yataenda, lakini utapata hasara ya uzima wa milele. Lakini katika ulimwengu wa roho wa Mungu maisha yataenda na utapata uzima wa milele, faida ya uzima wa milele. Hapo ndio panapobeba tofauti ya falme hizi mbili.
Sasa leo Bwana ametupa kutafakarisha haya ili kila mtu aweze kufanya maamuzi anazaliwa katika ulimwengu upi. Na wewe ambaye haujampa Yesu maisha yako, nataka kusema nawe kwamba ya kupasa kuzaliwa mara ya pili katika ulimwengu wa rohoni wa Yesu Kristo, ili usije ukachotwa na ulimwengu wa rohoni wa shetani. Na nikupe shauri leo, ukakabidhi maisha yako kwa Yesu. Na kama pia ulikuwa umeshazaliwa mara ya pili kule kwa shetani, bado unaweza kurudi huku na ukazaliwa tena mara ya pili. Tutakwenda kuomba, na katika maombi haya yatatupa neema ya kuweza kusogea katika hatua hii ya ufalme wa rohoni, hata tuweze kuyaishi maisha ambayo yanawezekana. Yanawezekana. Yesu akasema yote yanawezekana kwake yeye aaminiye. Biblia inasema na yaweza yote kwake yeye anitiaye nguvu. Akutiaye nguvu ni nani? Ni katika ulimwengu uliozaliwa huko. Mzazi anapomzaa mtoto humtia mtoto nguvu mpaka anafika mahali pa kujitegemea. Atamlisha, atamvisha, atamsomesha, atahangaika ahakikishe kwamba anapata kila kitu. Na ndivyo ilivyo katika kuzaliwa mara ya pili. Mzazi anahangaika, kwa maana baba anahangaika, anasimama kuhakikisha kwamba yale ambayo yamekuwa hayawezekani katika maisha yako yanawezekana. Yale yalikuwa yamezuiliwa na adui shetani yanafunguliwa. Vifungo vilivyokuwa vimekushikilia vinaachia. Kila mamlaka ya kuzimu iliyokuwa inakuzuilia inaachilia. Na tuombe ili tuweze kuona yale ambayo Bwana anakwenda kutenda katika maisha yetu baada ya wewe kukabidhi maisha yako kwa Yesu. Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, na kushukuru kwa kuwa ni mwema. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo Bwana umelileta kwetu. Twalibariki jina lako na kulitukuza, tukijitisha chini ya mkono wako ulio hodari. Katika makosa mengi ambayo tumeyafanya, katika kutokuamini na kutokukaa sawa mbele zako, hata na wale ambao hawajakupokea Bwana, wale waliokupokea wakarudi nyuma bila kujua na kuelewa, wacha neno hili likawe msaada kwao, waweze kurejea na kukaa na kudumu ndani yako. Na wale ambao hawajakujua Bwana, kwa sala hii Baba na wakabidhi mikononi mwako. Naomba ufuatane nami useme, Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi mwenye dhambi, ninakusihi Bwana ukanikubali, ukanipokee. Nimetenda dhambi, nimeishi kwenye dhambi, lakini Bwana Yesu, neno lako leo limenifungua ufahamu, nami nayakabidhi maisha yangu mikononi mwako. Naomba Bwana Yesu ukanisamehe makosa yangu yote na ukanipe nafasi ya kukaa mbele zako kwa utukufu wako. Katika jina la Yesu najikabidhi mikononi mwako. Naomba Bwana ukanifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na ukaandike jina langu katika kitabu cha uzima. Bwana Yesu, nipe Roho wako Mtakatifu atakayeniongoza, atakayenifundisha, atakayenisimamisha. Kwa jina lako Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Sasa umeokoka. Uyaanze maisha mapya ndani ya Kristo, na mahali uliko tafuta kanisa lolote la kiroho ukajisajili pale upate mafundisho yatakao kuwezesha wewe kusimama na Kristo Yesu. Mungu akubariki.